Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024, juma la pili la Kwaresma, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ni haya. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 3 hadi ya 4, aya ya 12 hadi 13 na aya 17 hadi 28. Na somo la Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi 43 na aya ya 45 hadi 46. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimwona kuwa nabii. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji wetu, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristu anatueleza kwa mfano wa vibarua waovu jinsi watu walivyowakataa manabii na hata kumkataa mwana wa Mungu na hatimaye kumuua. Mmiliki wa shamba la mizabibu ambaye Kristo anamweleza katika mfano huu ni Mungu, na shamba hilo ni taifa lake. Wakulima katika shamba ni sisi ambao tumepewa ulimwengu kuutawala na kuutumia kwa manufaa yetu ya kimwili na kiroho. Watumwa waliotumwa katika shamba ni wajumbe wa Mungu, yaani makuhani na walimu wetu wa imani, na mwana wa Bwana mmiliki wa shamba ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye watu waliukataa ujumbe wake na wakamua. Sisi tuliobatizwa tunayo bahati ya pekee ya kuupokea ujumbe wa Mungu, nasi tumempokea mwanaye tunayemwamini. Sasa basi, tunao wajibu mkubwa wa kusimama na kile tulichokipokea na kukiamini. Katika somo la Injili tunasikia waziwazi kuwa dhambi ni ile hali ya ubinafsi na kutokuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu. Wale watendakazi tunaona wanabinafsisha shamba, kulifanya lao na kuwaua wote wanaotumwa kulifuatilia. Hii ndiyo hali ya dhambi. Mwenye dhambi anajitenga na Mungu, hataki maongozi ya Mungu, anawatumia wengine au vitu Kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Mungu kwa kuwa ni Baba mwenye huruma, anaendelea kutupa muda, kutuvumilia, akitegemea kwamba tutabadilika na kumrudia. Tazama, anatuma watu tofauti tofauti kutaka kuturudisha kwake. Pamoja na haya, watu tuna tabia ya kushupaa katika uovu na dhambi zetu mpaka tupate ishara. Na ishara yenyewe ndiyo hiyo, kunyang'anywa shamba nasi wenyewe kuteketezwa. Kipindi hiki cha Kwaresima ndicho kipindi Mungu anatualika tumrudie. Ananena kwa vinywa vya makuhani wake. Wapendwa, tunao wajibu wa kuwasikiliza na kubadili mienendo yetu. Tuachane na ubinafsi. Kila tunachofanya kiwe ni kudumisha uhusiano na Mungu. Katika mwondoko huu tutakuwa watenda kazi waaminifu tunaorudisha mavuno kwa wakati wake. Tujifunze kupenda kama Kristu alivyotupenda hata kutufia msalabani. Wapendwa, tunaalikwa kutubu, kutambua ubaya wa dhambi zetu, kuona uchungu kwa ajili ya dhambi hizo, kuweka nia ya kutozirudia tena, mwisho kwenda katika sakramenti ya kitubio na kuzitubu. Wapendwa wasikilizaji, aliye mtakatifu ni yule mdhambi aliyejuta na kuzitubu dhambi zake. Tusishupae katika dhambi kama wale watumwa waovu tuliowasikia katika Injili. Mfano huu unatuhusu sisi ambao tumemwamini Kristo kwa ubatizo wetu na tunaendelea kuongozwa na Mungu kupitia viongozi wetu wa kiroho. Tunapoenda kinyume na maongozi hayo, tunawakataa viongozi hao na hivyo kumkataa Mungu mwenyewe. Katika wakati wetu huu, wapo wengi ambao hawajali kabisa kuhusu habari za kiroho na hata kushindwa kushika kitakatifu siku ya Bwana, bali kujihusisha zaidi na mambo ya kidunia na kumwacha Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia zawadi ya sakramenti katika kanisa, nasi tujiulize, tunashiriki na kutumia sakramenti hizo kwa uhai wa roho zetu? Wengi wetu tumezikataa na hatujali kabisa kuhusu sakramenti. Kwa namna hii tumewakataa wajumbe wa Mungu ambao wanawatumia kuadhimisha sakramenti hizi. Hivyo tunaendelea kumkataa na kumua mwana wa Mungu katika mioyo yetu. Wapendwa wasikilizaji wetu, kwa kupokea kwetu imani na jitihada zetu na kuishi Ukristo, kila mmoja anao wito ambao ni wajibu mkubwa utakaomfanya azalishe matunda mazuri katika shamba hili la mizabibu, yaani ulimwengu. Makuhani katika wito wao wa kikuhani wanao wajibu wa kuadhimisha masakramenti na kuwafundisha watu. Wanapotimiza wajibu wao, basi wanazalisha mizabibu iliyo bora na kumpatia Bwana wa shamba kile kilicho bora. Wanandoa katika familia zao nao wanapaswa kufanya tathmini ni jinsi gani walivyo wajumbe katika kuwalea watoto na wanafamilia ambao ni zawadi kwao. Wanapaswa kuwa wakulima katika shamba la mizabibu, yaani familia, wakipokea maelekezo kutoka kwa watumwa wa Bwana na kulitunza vyema shamba la mizabibu, yaani familia zao. Watoto na vijana nao wanapaswa kuwasikiliza watumwa wa Bwana, yaani wazazi, ili katika kukua kwao wawe mizabibu bora katika shamba. Vivyo hivyo katika miito mingine yote, kila mmoja wetu na awe mkulima bora, kusudi mwisho wa maisha yetu ya hapa duniani tumkabidhi Bwana wa shamba mavuno yaliyo bora. Tumombe Mungu neema zake ili tuweze kuwa wakulima waaminifu katika shamba la Bwana. Tulipokee neno lake na kuliishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tumpokee mwanaye ambaye tunakutana naye katika kushiriki sakramenti, ili daima tubaki kuwa wana wa Mungu mpaka tutakapo urithi ufalme wa Mungu mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri John Patrisi Geje kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia Mwaka wa tatu katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.